Nimeona hii kitu. Maana unaniambia utaniuliza afu nimesahau mwenyewe.
Ah, hivi.
Niliona hii kitu ya nani hivi ni uliniambia ulikuwaje?
Ah, kuhusu bwana, swala zima la afya.
Kuhusu Idris na nani? Na mimi? Hivi uliniambia wewe?
Nilishakwambiaga. Alafu hii kitu pia nilitamani pia nikwambie katikati ya kipindi kwa sababu pia ni vyema.
Ila ulikosea. Ila ulikosea kuwasema.
Eh?
Maana kwa sababu unasema oh sijui wanaumwa, sijui wanafanya. Sasa kwa nini unasema watu vile?
Kuna diet unajua, eh? Tumesahau kuna diet. Ila diet ukiwa na hela
Sasa unajua ulikuwa umesha nani kusema kwamba oh sijui na nini itakuwa siku na ugonjwa. Sasa hivi ni sawa ilisi kusema vile kuwasema watu vile?
tulivyozoea sivyo ambavyo tunavyofahamu. Idrisa mimi nilikuwa namwangalia kama role model kipindi fulani hivi alikuwa kajasa muonekano wake.
Muonekano wake?
Sasa hivi kidogo tofauti ndugu yangu.
Kwa nini unahisi nini?
What happened? Ndo nakuuliza ndugu yangu.
Unahisi nini? Unataka kuniachia jumba?
Chini ya kapeti.
Unataka jumba ni jumba bovu niachie mimi?
Ili jumba la kutulia wewe.
Hapana. Ila I don't know, ila kiukweli mimi kitu kimoja ambacho sijakipenda, nimeona watu, sisi tuna jokes, tunafanya jokes jamani, si feel kama tuko serious.
Thailand.
Mimi ambacho nimekiona for sure, wamepungua kiukweli.
Umeona?
Wamepungua. Mimaz nimeona video yake nikashtuka kidogo, nikasema what's happened? Nini kimetokea? Unajua Mimimazi miongoni mwa wadada ambao vijana wengi ambao wanakuwa alikuwa na dream ya kuwa nayo jue. Na kale kamuonekano kake fulani ka kitoto fulani hivi na nini, portable fulani hivi, vijana wengi pale ilikuwa ni dream, ilikuwa kama dream zao hivi.
Fulani. Ilikuwa ndazimika sana.
Kwa hiyo ni kama nani nikikua sio neno crush, wana wazungu wana vijana wanasema crush.
Kama dream car.
Ilikuwa watu wako na crush, si umeelewa? Sasa kila ambacho mimi nimekiona kuna kitu watakuwa na gone through. Sijui ni kitu gani. Unajua ni sio vizuri kuzungumzia afya za watu.
Yes.
Lakini kwa sababu ni watu ambao ni mastar, ni ma celebrity, kwa lazima tutoe comment zetu kuhusu wao.
Vizuri pia lazima wajulikane.
Kweli, lakini kiukweli kupungua au kuongezeka kwa mtu mwili ni vitu viwili. Kuna mtu kuamua mwenyewe apungue au kuna mtu au kuna tatizo kumfanya apungue. Si umeelewa? Lakini nimeona video zao wako wangekuwa ni hospitali kidogo tungeshtuka, lakini kwa sababu ni watu ambao wanaonekana wanatembea wanafanyaje, inawezekana kuna vitu ambavyo mmoja kufanya diet kama unavyosema, lakini ile muonekano kiasi fulani na inashtusha. Lakini mimi niwaambie watu bana, waache kuwasema sana mitandaoni. Unajua kumsema mtu bana kwa sababu kapungua sikafanyaje, hii unajua ndio sometimes inaongeza sana ma depression kwa watu. So nzuri bana. Wengine anasema oh bana itakuwa ugonjwa fulani huu. Oh huyu si itakuwa kakata utumbo sijui huyu bana itakuwa sikafanyaje. Hapana bana, haitakiwe hivyo. Nimeona Mwijaku pia ile issue kaisema. Mwijaku simu yangu nimeona Mwijaku kaandika ujumbe fulani hivi.
Watu mbalimbali pia wamecomment.
Ngoja tusome hapa kwa faida ya mtazamaji wetu.
Watu usome bwana.
Sasa nikasema jamani kweli tumefikia kweli hatua ya kusemana hivi kweli jamani.
Tumefikia huku kweli? Kuzalishana.
Instagram hii hapa.
No.
Okay, sawa, ngoja tutoe sauti sije kaingia hapa vikaanza kutubuguza. Lakini mimi kiukweli kwa wote wawili nimeona kiuhalisia wamepungua. Ukiacha kwamba maneno ya watu yanazungumzwa, ni kweli wamepungua. Kwa mfano kuna hii ya Mwijaku kwa mtu ambaye haitazami. Kwa nikusogezee
Tuwekee kwenye nili hapa kwenye.
hii hapo, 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 hii hapo.
Tuwekee kwenye nani hapa.
Nadhani ameona, yes.
Au tutaiweka pia.
Wataiona.
Tutaiweka.
Lakini watu wameona.
Tutamwambia hadi tutaiweka.
Ataweka. Mwijaku ameandika hivi: tukinenepa mnatusema vitambi, mara mashavu, mara nyama uzembe, na tukikonda mara anapitia shida, ana stress, mara ni mgonjwa. So waje mnataka nini? Nimependa ulivyopungua na mimi nitakata utumbo kama Idris. Hala Mwijaku ameandika hivyo. Kwa hiyo Mwijaku anataka kutuambia kwamba kakata utumbo Idris,
Bwana. Kwa ina maana kwamba Mwijaku kaandika yeye kwamba amekata utumbo.
Kwamba kakata utumbo kwa maneno ya Mwijaku.
Kwa maneno ya Mwijaku.
Sasa si ni kweli?
Watanzania tulichukueje sasa hilo tulichukue?
Kwani mtoto wa kiume anakata utumbo?
Na mimi ninavyofahamu watoto wa kike wanakata nyonga, sasa wa kiume sijui anakata nini. Wakikata nyonga ndo anapungua.
Anakata nyonga.
Kitaalam.
Eti anakata nyonga. Kuna huyu amesema hivi, amesema nikajua Justin Bieber, mwingine ameandika, zingine ni project za movie, labda character inamtaka awe na mwili huo, inaitwa the kid, kid the kid. Mwingine ameandika Steve Kiago, mwingine ameandika mbona watu hawaongelei tumbo?
Character
Mwingine ameandika Idris kashasema I am what I am and you are what you are. Full stop.
Hizo ni comment za watu hizo.
Mwijaku alisema nani? Idris alisema hivyo. Nakuwa vile ambavyo nivyo na wewe unakuwa vile ambavyo unataka. Si umeelewa? Na ameandika mwingine ameandika ila mbona kama Mwijaku umemnafikia Idris hapo.
Sheria ifuate mkondo wake.
Mwingine ameandika bwana sawa sawa kunenepa hatujakataa, lakini ndio unenepe manini ko kama Mwijaku hapa.
Ah, bwana hatari bwana comment.
Huyu Idris kauvaa umeme. Hapana, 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 hapana.
Comment ni nyingi sana.
Comment ni nyingi sana kusema kweli. Mimi anasemaje mimi? Kwenye page yake mimi akaposti.
Mimi kwenye page yake bwana.
Kuna moja niliona ile mpaka watu wakaichukua ile. Nadhani kashaiondoa.
Nahisi kashaiondoa ile.
Nadhani kaiondoa, yes.
Ilikuwa inatembea sana.
Ile niliona iko inatembea sana. Watu wakaanza kusema muonekano wake mbona dada yetu kapungua sana na nini nini tatizo? Lakini hapana. Unajua kupungua wakati mwingine ni sehemu ya nini? Ya uweze labda ukuta mwenyewe labda kama kujipunguza kidogo mwili na nini, lakini I don't think kwamba ni matatizo ya makubwa kiasi hicho na nini.
Diet.
Na pia ni wasanii wakubwa, kwa hiyo hata kama ni matatizo, wana matatizo yao makubwa hawatazungumza, you understand?
Kwani ni vibaya basi kupungua ukiwa na hela zako, ukiwa unataka kufanya diet?
Alafu mimi sioni kama tena ubaya eti kupungua. Mimi hata sioni kama ina ubaya eti. Kwa sababu wengine wanaamua kufanya tu diet zao na nini, si ndio?
Kama sio vibaya. Ya, sahihi.
Sio lazima eti
Kama kufa tutakufa wote.
kama kufa kupo bana. Au unaongea uongo?
Wote anenepa, ni umwache mtu anenepe.
Nenepa kivyako, mtu akina nini hivyo. Hebu tuambie kitu kimoja, mtu kupungua ghafla kwa kama unavyoona hao Idris na mimi, ina maana gani?
Wataalam.
Unaweza wataalamu wa afya sasa hapo, si ndio? Watuambie ina sababu gani hizi? Alafu mimi siku nikutana na mimi nitamuuliza. Alafu mimi ni mtu fulani yuko peace sana.
Jirani yako yule.
Peace sana yule. Kuna siku moja nilifanya naye interview. Shout out sana kwa Mimimazi. Mimimazi bana ni miongoni mwa viumbe ambao wako peace sana. Binadamu wako ambao hawana mambo mengi, hayaringi yani. Kwa hiyo hata ukimuuliza akwambia bana mimi nini tatizo hapa? I think atatuambia. Hata Idris pia sio mtu wa kuvimba pia.
Inabidi tuje na majibu baadaye hapa tukikutana nao.
Tuwa promise watu wetu kwamba bana siku tukifanya hiyo interview mli recognize hichi kitu sasa bana, jamaa alisha kuzungumza hichi kitu. Si mnaita kufanyaje bana hicho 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 wakiunganisha bana mlizungumzaje hichi kitu. Kwa hiyo tuwa promise watu wetu kwamba tutaitafuta hii kitu tuweze kuelewa tatizo nini. Lakini kwangu mimi kupungua au kuongezeka kwa mwili ni maamuzi ya mtu mwenyewe, lakini I don't think kwamba ni magonjwa hayo. Kwanza siku hizi, kwanza magonjwa siku hizi hivi yanapunguza mwili kweli?
Hapana, watu wanatumia nutrient vizuri.
Labda magonjwa sio ugonjwa huu ambao wanaofikiria watu. Maana siku hizi ule ugonjwa wanasema hata mtu ukipata kila chake vizuri hata ananenepa tu.
Sasa. Vizuri.
Kwa hiyo naamini kwenye kupungua labda ni kitu kingine.
Utaenda tu.
Lakini sio ule ugonjwa ambao watu wanaofikiria. Kwa sababu ugonjwa siku hizi watu I don't know nisemaje, lakini sio shida zao.
Sio shida zetu.
Sasa shida zetu nataka kumaanisha nini? Kwamba
Sio shida zao. Bwana, cha mwisho cha kuambia, cha kuahidi mashabiki zako wa Bongo Plus.
hizi bana, mimi nawapenda sana bana. Mimi bila Bongo Plus bana mimi sina kazi nyingine hapa mjini. Asante kwa wakati wenu.
Bwana cha.